Kwa hiyo tunawakaribisha katika maeneo yetu, na tunavyojua kwamba reli itakapopita tutapata fursa mbalimbali ambazo sisi kama wanajamii zitatusaidia sisi wenyewe, si ndio? Ina maana reli ikipita tutapata fursa za biashara, si ndio? Lakini reli pia ikipita tutapata nini? Tutapata kazi. Kuna watu ambao tutapata fursa za kazi, si ndio? Kwa hiyo tunawakaribisha katika maeneo yetu wajisikie wako nyumbani, na tunavyoona sasa hivi wako katika hatua za mwanzo kabisa. Bado shughuli zitaendelea, manake kwa leo ndio wako katika zile hatua za mwanzo, yani ni mchakato ambao unaendelea.
Lengo hasa la kampeni hii ni kwamba tunajua mradi huu ni mpya na kwa kiasi kikubwa unawagusa watu, unagusa maisha ya watu. Kwa hivyo kuna umuhimu kama shirika tuliona ya kwamba kuna umuhimu wa jamii hizi kushirikishwa ili kuweza kufahamu kile ambacho kinafanyika, kwa sababu mradi huu unaambatana mambo mengi sana. Kuna yale ambayo tunayatazama kama faida za mradi wakati huu wa ujenzi, lakini pia baada ya ujenzi kukamilika.
Kutokana na uwepo wa mradi wetu, tunatarajia kuwepo kwa faida nyingi. Kwa kuanzia katika kipindi cha utekelezaji, tunatarajia uwepo wa ajira 11,000, hizi ni za moja kwa moja
kwa nyanja tofauti, madereva, maopareta na kada nyingi mbalimbali tofauti.
Lakini pia kupitia research na tafiti inaonyesha uwepo wa ajira 11,000 una uwezo wa kuzalisha ajira za watu kuanzia 70,000 mpaka 80,000 kwa watu wasioshiriki moja kwa moja kwenye mradi, nikimaanisha watu wa huduma, watu wa usafiri kwa maana bodaboda,
watu wa sababu watu watakuja hapa, kwa hiyo kutakuwa na fursa za kupangisha watu. Kwa hiyo tunatarajia ajira zitakuwepo za kutosha.
Jinsia zote, mwanamke na mwanamume ana uwezo wa kufanya kazi. Kazi ya reli haimaanishi kwamba ni mwanamume pekee ana uwezo wa kufanya. Kuna kazi nyingine ndogo ndogo ambazo mwanamke ana uwezo wa kufanya. Kwa fursa zikitokeza, kina baba ni waombe, najua nyinyi kuna wasukuma, lakini wajitahidi sana kwamba jamii ya sasa hivi, dunia ya sasa hivi, maisha tunatakiwa tusaidiane. Lakini unapomruhusu mama aende akafanye kazi, unamkumbusha kwamba tuliambiwa zile fursa ambazo sio rasmi tusizichangamkie. Kwa hiyo nenda kafanye kazi, familia iongeze kipato.